Kwa majina anaitwa Masudi Ali Salim. Kwa kweli leo tukio hili limetokea hapa Konde, ni tukio ambalo limetusikitisha sana kwa sababu kumetokezea moto katika maduka hapa ambayo ni ya wamiliki tofauti tofauti, na moto huu kusema kweli chanzo chake hasa hakijabainika, lakini baadhi ya watu tetesi ambazo zinazungumzwa ni kwamba ni chanzo ni moto unaotokana na umeme, lakini kiukweli ni kwamba umeathiri sana kiasi ambacho umeleta athari kubwa hasa kwenye masuala ya biashara za watu ambazo zimeungua vibaya sana. Lakini baada ya moto huu kuendelea kuwaka, jitihada kubwa ambayo imefanyikana ni kwamba wananchi wa jimbo la Konde wamejitahidi kwa kadri wanavyoweza kushirikiana hususan na upande wa serikali kwa kusaidiana katika hali na mali kwenye kuuzima moto huu, na tumefanikiwa kwa hatua kubwa kuweza kuuzima moto huu. Lakini hata hivyo tuipongeze serikali yetu ya wilaya na mkoa kwa ujumla kwa jitihada ambazo zimepita, hususan kwa kuleta gari hizi za zimamoto kwa wakati ambao imesaidia kwa hali kubwa sana kuweza kukamilisha zoezi zima hili la uzimaji wa moto. Lakini pia sisi kama wananchi wa jimbo la Konde tunatoa rai kwa upande wa serikali, hususan katika miundo miji, kwa sababu inaonekana kwamba kuna baadhi ya sehemu ingekuwa rahisi gari kupita zikaweza kuuzima moto huu kwa wakati mwafaka kabisa, lakini nyumba zimeparakamatana kamatana kiasi ambacho imepelekea gari kukaa upande mmoja tu kuzima moto. Lakini hata hivyo tunashukuru sana serikali kwa kazi yake kubwa ambayo imefanya siku ya leo, na ingawa ni huzuni kubwa hususan kwa waliopata hasara hizi, lakini bado tunaendelea kushirikiana na wananchi wa jimbo la Konde kwa ujumla wao. Wameonyesha mashirikiano hali na mali kwenye kuwasaidia wahanga hawa wa moto, na hata hivyo imefikia mahali na wao wameweza kuchukua vile vitu ambavyo vimekuwa majeruhi vikapatikana. Tunashukuru sana.
Kwa majina Inspekta Mtumwa Said Ali wa kituo cha zimamoto na uokozi Kijichame. Tumepokea ajali ya moto kwa masikitiko kutoka kwa ndugu Halef kwa kuna moto maeneo ya Konde sokoni. Tumeondoka, tumepigiwa simu saa 7:53 na tumefika eneo la tukio saa 8 kamili. Tulipofika moto unaendelea mkubwa, na tukajaribu kuwapigia wenzetu wa kituo cha Wete ili kwa msaada. Moto huo ilikuwa sisi hatumudu peke yetu, na wao wakachukua hatua ya kufika kwenye tukio. Huu moto unasababishwa saa nyingine na shoti ya umeme au chakavu za waya ambazo zinakuwa kwenye majumba, ndio ambayo itakuwa zaidi wa moto ule unaanza kuwaka. Na zaidi changamoto kwenye maduka haya hapa, changamoto lake kwanza, ule moto haukutoka nje wala haukuingia kwenye maduka mwanzo, uliwaka ndani kwa ndani. Kwa hiyo zimamoto ulipofika sisi tulikuwa tunapata shida sana ya kuvunja na kuona moto ulipo. Tumefanikiwa kiasi kikubwa kwa sababu kwanza haya mafanikio, kwanza nyumba nyingine zisiingie moto, kupata ile nyumba moja tu ambayo ilikuwa inawaka moto na tukaweza kuizima pamoja na msaada na raia. Na raia wametusaidia vizuri sana. Kuna moshi huo unaoendelea. Kwa upande wa leo hakuna changamoto ya barabara. Barabara mzuri na tumekuja kwa wakati, tunashukuru.
Changamoto ipo maji, upatikanaji wa maji, sio changamoto hamna.
Tatizo ni maji ambayo itakuwa ni sehemu ambayo itakuwa yamekosekana. Na wito kwa wananchi kwenye tukio la ajali ya moto kama hii, atakapotokea tatizo la ajali ya moto ni kutupigia hafla tu kwenye simu yetu 114. Moto ambao huo moshi ambao utaona wa moshi unatoka, huo moshi tumeshazima chini. Kwa hivyo yale ambayo yamezima ukiatia maji lazima moshi unapanda juu. Kwa hivyo hapana tena moto saizi hapo, isipokuwa pana moshi. Na pale kwa haka kitu chochote lazima moshi utajitokeza. Mpaka hivi sasa hatujabaini kitu gani ambacho kilisababisha kuungua kwa maduka.
Kwa kweli, kwanza mimi niseme ninawapa pole kwa wale wote ambao wamepata ajali hii ya moto, na waombea kwa Mungu wawe na subra na hili tukio ambalo limejitokeza.
Nashukuru sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni kwa mashirikiano yao walioyaleta kuhakikisha moto huu tunauzima. Vile vile viongozi wote waliokuja kutusapoti ndani ya wilaya yetu, kwa sababu palikuwa na viongozi wengi, uongozi wote wa mkoa ulikuwepo hapa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wilaya ilikuwepo hapa. Kwa kweli nawashukuru sana na nawapongeza sana. Lakini imejitokeza hii tabia ya kuwa mtu anapopata hasara basi ile jamii nyingine inafika na kufanya yale matukio ambayo hayastahili. Tunamuona kwamba mtu hasara ameingia, lakini mwingine anaingia kwa kufanya shughuli nyingine ikiwemo ni shughuli ya wizi. Kwa kweli naomba sana wananchi wenzangu tuachane hii tabia. Pale ambapo inatokezea hasara basi tufike na kumsaidia mwenzetu, si chengine, si kumpa hasara zaidi na zaidi. Mimi nilikuwa na washauri tu kama tunavyoelekezwa wakati tunapofanya haya ujenzi, ni lazima tuache nafasi ambayo kwa vyovyote litakapotokezea tukio lolote, gari zetu hizi zinaweza kupita ama gari nyingine ziweze kupita. Kwa mfano hapa leo tumeona kwamba ni magari matatu ambayo yamefika kutusaidia, lakini ilishindikana gari hizi kuingia ndani na kuweza kuzima huo moto kutokana